CCM, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, inasemekana yuko Dodoma na anaendelea kuwashawishi wabunge wake wakatae mpaka mabadiliko yaliyofanywa na kamati ya bunge. Anasimamia ahadi yake. Anasimamia ahadi yake kwamba mswada huu hautobadilishwa hata nukta. Sasa leo mswada huu sio tu kubadilishwa nukta, umefutwa baadhi ya vipengele, umebadilishwa baadhi ya vipengele, umeongezwa baadhi ya vipengele. Sasa inasemekana katibu mkuu na ameitisha party caucus ya Chama cha Mapinduzi kesho kama sikosei, kwa taarifa kutoka kwa watu wetu Dodoma, anaendelea kushawishi mswada huu upitishwe kama ulivyo. Sisi tunamwambia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kama kweli ana mkakati huo na kama kweli anataka kusimamia dhamira yake ya kwamba mswada huu usibadilishwe hata nukta, mbona walitokea mbele ya kamati ya bunge na wakatoa maoni? Sasa yale maoni yalivyotokea, alitokea katibu mkuu Mheshimiwa Bashiru alisimama mbele ya kamati ya bunge akatoa mapendekezo yake. Katibu mwenezi wa taifa wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Humphrey Polepole alisimama mbele ya kamati ya bunge akatoa mapendekezo yake. Sasa kama kweli walikuwa hawataki ubadilishwe hata nukta, walienda kwa nini walikwenda wakatoa mapendekezo yao? Na kama mapendekezo yao yamesikilizwa au yameachwa, hiyo ndio haki ya bunge hiyo waliokuwa nayo, na ni wajibu wao wao kuendelea kufanya ushawishi yaaminike, na sio kutumia nguvu yao ya wingi wao na ubabe wao kuweza kufanya mambo ambayo yataliathiri na kuliumiza taifa. Kwa hiyo tunasikia hiyo mikakati, na mimi ninawaomba sana wabunge wa Chama cha Mapinduzi waige mfano wa wabunge wenzao, wajumbe wa kamati ya bunge ya katiba na sheria. Kamati ya bunge na sheria ile ya bunge inatungwa na wabunge kutoka Chama cha Mapinduzi na wabunge kutoka kambi ya upinzani. Hawakuangalia maslahi yao mule na ya vyama vyao. Ukiangalia baadhi ya mambo ambayo kweli wamesimama na kuyabadilisha, unaona kabisa hawa watu walisimamia mamlaka na madaraka waliopewa na nchi juu ya mustakabali wa taifa hili, kwa taifa kuwa na sheria nzuri. Sasa bado mswada una kasoro, lakini hatuwezi kusema sasa kasoro hizi ni kama zilivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo na wabunge wa Chama cha Mapinduzi wawaige wabunge wenzao waliokuwa kwenye kamati ya bunge kwamba walisimamia haki, wakashirikiana, wakachambua, wakafanyia kazi. Na yale mengine ambayo bado hayajafanyiwa kazi, basi wabunge wa Chama cha Mapinduzi na wabunge wa kambi ya upinzani, mswada utakaposoma mara ya pili na mjadala utakapofunguliwa, wasimame kwa maslahi ya taifa na usio kwa maslahi ya vyama vyao. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tunasema. Na yako mengi. Kuna mfano jambo moja ambalo ni zuri. Ni zuri nalo hatukulisema, na hili ndio limekuwa linaleta manongono mingi la ruzuku. Oh, vyama vinakula sana ruzuku, vyama vinakula. Kwa pamoja na kwamba msajili sasa hawezi kusimamisha ruzuku bila ya ukomo au hawezi kusimamisha ruzuku kwa utashi wake mpaka kwa ripoti ya CAG, lakini bado kwenye kanuni humu, kwenye muswada huu ilipendekezwa kwamba chama chochote kinachopata a qualified report or a disclaimer report, hati yenye mashaka au hati chafu. Lakini imeondolewa hati yenye mashaka. Kamati ya bunge imesema hapana, ile a qualified report sasa haitotumika kama kigezo cha kuifutia ruzuku chama cha siasa. Haitotumika. Imebakia disclaimer report. Haya ni mambo mazuri ambayo kamati imeangalia. Kwa hiyo hatuwezi. Lakini yako mambo mengine ambayo hatukuyataja pengine, kwa mfano jambo la kufanywa kwa siasa vyuoni. Hili ni jambo la msingi na tulieleza kamati ya bunge kwamba jamani, viongozi wanazalishwa kuanzia vyuoni. Ukiangalia pengine nusu au robo tatu ya wabunge leo, wabunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikuwa na wanasiasa wakiwa vyuoni au wakiwa mashuleni. Kama hajawa rais, alikuwa waziri mkuu, alikuwa mbunge, alikuwa mfuasi. Ndipo watu wanapojengewa hamasa na shauku. Sasa leo tukisema watoto wakifika kule iwe ni 1 jumlisha 1 2, 2 jumlisha 2 4, basi halafu wajifunze siasa baada ya kumaliza digrii zao, tutakuja kupata viongozi mazezeta kabisa. Tutakuja kupata viongozi mazezeta. Ninawaambia msidharau kuwa mbunge, kuwa diwani, kuwa rais. Kunaanzia mbali. Kunaanzia mbali. Msije mkajidanganya kwamba leo ataamka mtu anasema nataka kuwa rais. Hana uzoefu wa kisiasa, hajawahi kuwa hata kiongozi wa kisiasa. Mabala yake mnayajua, sio kama hamyajui. Mnayajua. Lakini ukisha kuanza siasa huko vyuoni huko, ukapigana pigana vikumbo na wenzako vyuoni huko, mkafanya fanya madebate vyuoni huko, mijadala vyuoni huko, unaanza kukomaa kiuongozi wa siasa mapema. Hizo theory zako zitakusaidia kwenye uongozi mwingine, lakini siasa ina utaratibu wake. Na Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete wakati anaondoka, na alikuwa anasema hakuna chuo cha siasa, hakuna. Wala hakuna mahali mtu anakwenda anafundishwa sijui waziri au rais, hakuna. Lakini siasa utajifundisha huko huko vyuoni huko. Na Maana leo tunawaona kuna watu bright, wanasiasa bright, na walikuwa bright walivyokuwa viongozi kwenye vyuo vyao. Kwa hiyo tuna hili nalo tunaliomba. Inawezekana tukaweka utaratibu, sio kuondoa tu kwamba marufuku siasa vyuoni. Tuweke utaratibu. Pengine tunasema kusiwe na tawi, sawa, kwa maana tawi structure kwamba ile ni ofisi ya chama X, sawa. Au tunasema tusione maandamano ya kisiasa ndani ya vyuo, sawa. Lakini kuwaruhusu watu kuwa na umoja wao kwamba sisi ni wanachama X katika chuo hiki, hiyo ni ruksa, waachwe. Kama ambavyo leo tuna taasisi za kidini, kuna UKWATA, kuna sijui ya nini sijui huko YMCA vyuoni ipo, na siasa waachwe ili waanze kujiandaa kuwa viongozi wa kisiasa. Tusisubiri mpaka mtu anamaliza digrii yake ndo waanze hivi siasa ni nini, sasa nataka nifanye siasa.